Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Fungua kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 18 na ule mstari wa 18. Mathayo sura ile ya 18 na ule mstari wa 18. Anasema, amini nawaambieni, amini nawaambieni. Ameanza na neno amini. Lile neno amini ameweka mkato. Ukiona ameandika neno alafu akaweka koma, maana yake sentensi imekamilika, hata kama neno ni moja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ameanza kwa kusema amini. Hebu sema amini. Amini. Sema tena amini. Amini. Kwa anasema amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni. Maana yake yoyote mtakayoyakataa duniani. Kufunga maana yake nini? Maana wengi huwa tunausoma huu mstari na wengine tunaukalili, lakini ni vizuri kuelewa maana yake. Anasema, ndio maana ameanza na neno amini. Amini ninachokuambia, ndio alivyoandika hapa. Amini nawaambie, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni. Kufunga maana yake nini? Kufunga maana yake kuzuia, ndio maana ya kufunga. Kufunga maana yake kukifanya kisitokee. Kufunga maana yake kukifanya kisiwe vile kilivyokusudiwa, ndio kufunga. Unafunga mlango ili mtu asiingie ndani. Unafunga mlango ili mtu asitoke. Unafunga mlango kama zuio. Anasema yoyote mtakayoyafunga. Kwa kufunga inaweza ikawa kuzuia, lakini kufunga inaweza ikawa kubatilisha, kukataa. Kwamba yoyote mtakayoyakataa duniani yatakuwa yamekataliwa na mbinguni. Anaposema yoyote mtakayoyafunga, yoyote mtakayoyafunga, maanake yoyote ambayo nyie mtakuwa hamyataki. Kwa yoyote mtakayoyakataa huku duniani na mbinguni watayakataa. Yoyote mtakayosema hayafai huku duniani na mbinguni watasema hivyo hivyo hayafai. Yoyote mtakayo yabatilisha kwamba hiki kitu kisiwe hivyo, hiki kitu kisiende hivyo, sitaki kikae hivyo. Kitendo tu cha kusema sitaki kikae hivyo, na mbinguni hivyo hivyo, na mbinguni hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya ile mamlaka ambayo umepewa, kwa sababu ya ile neema ambayo umepewa, kwa sababu ya ile nguvu ambayo umepewa. Yesu alipowaita wale wanafunzi, Biblia inasema akawapa amri. Kuna ile Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza, akawaita wanafunzi wake 12 akawapa amri. Kwa sababu umepewa amri, lolote unalolikataa wewe na mbinguni wanalikataa. Lolote unalolikubali wewe na mbinguni wanalikubali. Lolote unalosema lisiongezeke na mbinguni wanasema lisiongezeke. Lolote unalosema hili sawa na mbinguni wanasema hilo sawa. Kwa nini? Kwa sababu umepewa amri. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Lile neno aliwapa uwezo, maana yake aliwapa haki ya kusema wanachotaka.
Ukisoma kwenye tafsiri fulani fulani za Kiingereza utakuta anasema he gave them the right to become children of God. To be given the right manake ni kupewa haki ya kuwa mtoto. Hatui watoto wa Mungu, hatui watoto wa Mungu kwa sababu nyingine yoyote ile. Tunakuwa watoto wa Mungu kwa sababu tumepewa haki. Na ndio maana damu ya Yesu kabla haijakuhamisha kutoka kwenye ufalme wa nguvu za giza na kukuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, ile damu ya Yesu kabla haijakuhamisha, cha kwanza inakununua. Na ndio maana Biblia inasema ile damu ya Yesu ilitununua. Kutununua maana yake nini? Maana yake ilituondoa mahali ambapo tulikuwa hatustahili kuwepo. Ghafla tukawa tunamilikiwa na Mungu. Kitu chochote unachokilipia, si unaanza kukimiliki? Si kinaanza kuwa cha kwako baada ya kufanya nini? Ya kukilipia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kile kitu ghafla kinavaa thamani yako. Tuliponunuliwa, ghafla tukawa na thamani ya yule aliyetununua. Kwa tunayo thamani ya mbingu. Tumevikwa utukufu, tumevikwa heshima. Kwa nini? Kwa sababu tumenunuliwa. Na ndio maana utaelewa sasa anaposema wote waliompokea aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo. Uwezo gani? Uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Sio kila mtu ni mtoto wa Mungu. Na utakuja kuona utofauti, utakuja kuona utofauti saa ambayo hawa watu wanapeleka mahitaji yao mbele za Mungu, saa ambayo hawa watu wanatafuta mbingu zijifunue kwao, ndio utaona utofauti. Ndio utaona utofauti, kwa sababu Mungu hajidhihirishi popote. Mungu anajidhihirisha kwa watoto wake. Na ndio maana maandiko akasema waliompokea ndio aliowapa uwezo. Hajampa uwezo kila mtu, ni wale tu waliompokea ndio aliowapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Alafu Biblia inasema hao ndio waliaminio jina lake. Wale wanaofuatilia maandiko wanajua kilichotokea kwa wale watoto wa kuhani mkuu alikuwa anaitwa Sekawa kwenye Biblia. Unafahamu walisema walipomwona Paulo anakemea mapepo na yanatoka. Alafu wao kwa sababu walikuwa wamezaliwa kwenye nyumba ya kuhani, walifikiri unaweza tu kukemea mapepo kwa sababu wewe ni mtoto wa kuhani. Kuhani maana yake mchungaji. Hatukemei mapepo kwa sababu ni mtoto wa mchungaji, tunakemea mapepo kwa sababu nguvu za Mungu ziko ndani yako. Unaposoma kwenye yale maandiko, ngoja nikwambie kilikuwa kitu cha ajabu sana. Wale watu walipoona kuna mapepo yanatoka kwa kukemewa na Paulo, na wao wakajaribisha bana. Wakasema, pepo tunakuamuru kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Mapepo yakasema hivi, Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, nyie ni wakina nani? Nyie mnaotukemea ni wakina nani? Wakashindwa kujieleza. Biblia inasema walipigwa. Walipigwa na mtu mwenye mapepo. Walitandikwa vizuri, wakakunjwa vizuri, walitoka pale walipokuwa wanakemea mapepo uchi. Kwa nini? Sio kila mtu anayemuita Mungu Baba ana haki kwa mujibu wa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Wale wanaofuatilia habari za Yeremia mnajua Mungu alimwambia Yeremia, nimekuweka leo, nimekuweka kwa wewe nitavunja vunja, kwa wewe nitaharibu. Afu akamwambia Yeremia, akamwambia wewe Yeremia ni silaha zangu za vita. Wewe ni bomu la nuclear, kitokea mahali vitu vinalipuka. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu nimeweka wapi? Ndani yako. Hakiko ndani ya kila mtu. Hakiko ndani ya kila mtu.
Wale wanaofuatilia habari za Eliya wanajua Eliya alimfuata mfalme Ahabu, akamwambia mfalme Ahabu, sikiliza, kwa sababu mmefanya kiburi mbele za Bwana, kwa sababu mmefanya uovu mbele za Bwana, hakutakuwa na mvua miaka 3.5. Alafu akamwambia kwa neno langu. Hebu sema kwa neno langu. Yaani hata usiseme ni malaika alishuka, ni mimi. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme kuna malaika alishuka mbinguni akazuia mvua. No, ni mimi Eliya, yaani mwanadamu kabisa anayekunywa maji, mwanadamu kabisa anayetembea barabarani, anayevaa nguo, mwanadamu kabisa. Ahabu, kwa sababu umekuwa hautaki kumtii Bwana, umekataa kuitii sauti ya Mungu, hakutakuwa na mvua miaka 3.5. Mimi ndio nimesema, mimi Eliya ndio nimesema. Anatoa wapi huo ujasiri? Baada ya kusema hayo maneno, mvua ikakata. Tena alimwambia sio mvua tu, hata umande. Amepewa haki ya kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Anadeka, anasema chochote. Na ndio maana unaposoma kwenye kitabu cha Yakobo unaona Biblia ikisema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isifanye nini? Unaelewa maana yake? Maana yake Mungu alikuwa hajakubaliana na hicho kitu, lakini alimlazimisha. Mungu, nishasema. Mungu please niheshimishe basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninakuombea neema ya kupewa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Sasa utanielewa anaposema kwa nini Yesu sasa anasema amini, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga. Unajua, ngoja nikwambie, moja ya sababu kwa nini tunachokiomba huwa hakitokei, kwa sababu kwanza, moja, tunaomba bila kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari kuomba bila kufanya nini? Bila kuamini. Anasema lolote muombalo, lolote muombalo, aminini kwamba limefanya nini? Limekuwa. Wengi tunaomba kwa sababu ni kautaratibu kakufanya nini? Kakuomba. Usiombe kwa sababu umekuja kwenye maombi. Omba kwa sababu unaamini juu ya unachokiomba, unajua kinaenda kutokea. Na ndio maana Yesu akasema amini nawaambieni, amini, amini, amini ninachowaeleza. Alisema amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga, yoyote mtakayoyafunga, maanake yoyote mtakayoyataka, yoyote mtakayoyazuia, yoyote mtakayoyabatilisha, yoyote ambayo hamtataka yawe hivyo, amini nawaambieni, kile mtakachokifanya duniani kitafanyika hivyo hivyo mbinguni. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kile mtakachokiamua duniani kitakuwa hivyo hivyo mbinguni. Mbinguni wanasubiri maelekezo. Mbinguni wanasubiri maelekezo. Kile unachokisema ndio wanachofanya mbinguni. Kile unachokiamrisha ndicho wanachokifanya mbinguni. Mbinguni wanakusubiri wewe useme. Wewe unasema nini? Kwa nini mbinguni wanakusubiri wewe? Kwa sababu maandiko yanasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi, ardhi, dunia amewapa wanadamu. Hii dunia umekabidhiwa wewe. Wewe ndio unayeamua unataka kuona nini kinafanyika, unataka kuona nini kinatokea, nini ukipendi, nini ukifurahii, nini utaki kiwe hivyo. Mwenye maamuzi ni wewe. Kwa hiyo mbingu zinasubiri maelekezo, na ndio maana Mungu aliweka uwezo kwenye mikono ya mwanadamu. Ulimwengu wa roho una pande mbili. Ulimwengu wa roho una upande wa Mungu, ulimwengu wa roho una upande wa giza. Hizo pande zote mbili zinamtegemea aliyopo duniani ameamua nini, anataka nini, anafanya nini. Na ni hatari kwa sababu Biblia inasema wana wa giza katika mambo yao wenyewe wamekuwa welevu kuliko wana wa nuru. Unaelewa maana yake? Maana yake kuna ushindani upo kati ya watoto wa Mungu na wale wanaotumikia madhabahu za giza.
Sasa utashangaa wanaotumikia madhabahu za giza wako bize masaa 24 kuamrisha vitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa damu na nyama, alafu wale walioko upande wa nuru wanalala. Kwa hiyo itakushangaza kuona vitu vingi vinavyoendelea duniani ni vile ambavyo vimeamliwa na wachawi. Vitu vingi vinavyoendelea duniani ni vile ambavyo vimeamliwa na washirikina, lakini sio wana wa Mungu. Akati wana wa Mungu wao ndio wamiliki, wao ndio watawala, tena wamenunuliwa na damu ya thamani. Unafikiri kwa nini manabii wa Baali walikuwa wana kiburi wakati Eliya anasema na ijulikane leo? Unakumbuka Eliya aliwaambia hivi, mtasitasita kwenye njia mbili mpaka lini? Baali akiwa ni Mungu, basi tumfuate yeye, lakini Jehova akiwa ni Mungu, tumfuate Jehova. Kwa hiyo hebu tufanyeni sadaka, tujenge madhabahu, alafu yule Mungu atakayejibu kwa moto na awe ndiye Mungu. Hivi unaelewa manabii wa Baali walisemaje? Maneno hayo ni mazuri, maneno hayo ni mazuri. Twende kwenye eneo la ibada, twende kwenye eneo la ibada tuone nani atajibu kwa moto. Hivi unaelewa? Unaweza ukaenda kwenye mashindano wakati unajua hautashinda. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka manabii wa Baali wanasema maneno hayo ni mazuri, tufanye ulichosema Eliya. Unaelewa maana yake? Maana yake walikuwa wana uhakika Baali naye huwa anashusha nini? Walishakuwa wamemprove. Kuna maeneo Baali alishusha moto, na wakajua kwa sababu haya ni mashindano, Baali atajifunua vizuri na watu wote waone, na watu wote waone. Hawakujua siku hiyo Jehova atakuwepo uwanjani. Jina la Yesu libarikiwe. Maeneo ambayo Baali alishusha moto, Jehova hakuwepo. Huyu Mungu wa miungu hakuwepo. Huyu mfalme wa wafalme hakuwepo. Hawakujua, hawakujua. Na Eliya akawaambia isiwe tabu, mtaanza nyie. Haya, jenga madhabahu, weka na sadaka zenu. Haya, anzeni kumuita Mungu wenu. Yeye anajua kabisa mahali popote ambapo yeye anayemwakilisha Mungu yupo, na Mungu yupo, na Mungu akiwepo hawezi kuruhusu miungu mingine. Popote Mungu anapokuwepo hawezi kuruhusu miungu mingine. Ndio maana mahali ambapo wewe mtoto wa Mungu unakuwepo, hata kama pana uchawi hautakiwi kufanya kazi. Hata kama pana ushirikina hautakiwi kufanya kazi. Kuna nyumba ukiingia watu wanatakiwa walalamike kwamba vitu vyetu haviendi. Kuna maeneo unatakiwa ufukuzwe. Kwa nini? Kwa sababu mambo hayaendi. Yesu, si unakumbuka walimfukuza? Kasome kwenye Biblia. Kuna mahali walimwambia Yesu, ondoka kwenye mipaka yetu, ondoka kwenye mipaka yetu, maana kuna vitu unakuja navyo hatuvielewi, hatuvielewi. Kuna mahali ukikanyaga watu wanatakiwa walalamike. Kuna ofisi ukiingia watu wanatakiwa walalamike, maana zile taa zao haziwaki, taa zao haziwaki, ghafla haziwaki. Ukitoka wewe zinawaka. Wewe ukiwepo haziwaki, wewe ukiwepo haziwaki. Na kwa sababu siku hiyo ilikuwa ni siku ya ibada ya kimaamuzi, wale watu walianza kufanya ibada. Biblia inasema wakaanza mpaka kujikatakata miili yao, wanamuita Baali. Baali uko wapi? Baali jifunue. Kuanzia asubuhi Baali amenyamaza kimya. Wanasema Baali, mbona hatukuelewi? Baali, mbona unatuaibisha? Baali, ni nini hii unatufanyia? Biblia inasema wakaanza kujikatakata miili yao ili at least basi damu zitoke kwenye miili yao kama sehemu ya kafara, kama sehemu ya sadaka. Hivi unafikiri ni maombi mepesi hayo? Mtu mpaka unajikata damu zinatoka. Na walikuwa manabii wa Baali, walikuwa mia ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa 450 wale jamaa. Wanalia, wanapiga kelele, wanajikatakata, wanajikatakata. Baali kanyamaza kimya. Kule alikokuwekwa anasema, jamani, mngejua tu hapo nimezuiliwa. Leo nimeambiwa nisije. Leo wangeweza kumsikia, wangemsikia. Alafu Eliya anaanza kuwakejeli. Sasa mwiteni. Inawezekana amesafiri.
Hebu mwambieni ailishe hiyo safari. Inawezekana amelala, muamsheni. Hivi unajisikiaje wewe ambaye jana uliwahi kumuita akashuka afu leo ashuki? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mmoja ana haki ya kuwa mtoto wa Mungu. Kuna mtu mmoja ana ile neema ya uwepo wa kiungu, kasimama hapo. Waliita mpaka baadaye akawaambia, jamani, sasa tunapoteza muda, tayari inakuwa jioni. Tayari inakuwa jioni, nimewapa kuanzia asubuhi. Sasa ni jioni. Mnasemaje? Mnaendelea? Sasa mtaendelea mpaka usiku. Bali kagoma. Tukubaliane, kagoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukubaliane, hawezi kuja hapa. Hawezi kuja hapa. Wakafika mahali wakanyosha mikono juu, wakasema, Elia, tumekubali, bahari hajaja. Haya, fanya we tuone. Inawezekana leo ni siku tu ya mkosi. Fanya we tuone. Fanya we tuone. Elia akasema sawa. Jenga madhabahu. Kaweka mawe 12 sawa sawa na kabila 12 za Israeli. Kasema leteni maji, mwaga maji hapa. Tena nataka nimwage yawe matope kabisa. Mungu wangu akishuka ni moto ulao. Haya matope yatageuka, yatakuwa vumbi. Haya matope yatakuwa vumbi. Mwaga maji, wakamwaga maji. Weka sadaka juu yake. Akasema sina maneno mengi. Bwana asifiwe sana. Akasema Baba, na ijulikane leo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Alisema na ijulikane leo. Hakusema maneno mengi, alisema na ijulikane leo ya kwamba mimi ni mtumishi wako na kwamba nimefanya haya mambo yote kwa jina lako. Na ushuke sasa moto. Unajua hata hajaendelea kuongea, ni moto ulishuka. Biblia inasema watu wote wakajaa na butwa. Watu wote wakaanza kupiga kelele, Jehova ni Mungu, Jehova ni Mungu, Jehova ni Mungu, Jehova ni Mungu, Jehova ni Mungu. Kila mtu anapiga kelele, Jehova ni Mungu, Jehova ni Mungu. Hata wale waliokuwa wanamtegemea Baali na wenyewe wameunga huko kotela, Jehova ni Mungu, Jehova ni Mungu, Jehova ni Mungu. Lazima ifike saa ya Mungu kukutofautisha. Lazima ifike saa ya Mungu kukudhihirisha. Lazima ifike saa ya Mungu kujifunua kwako. Yale unayoyafunga yakafungwe katika jina la Yesu. Yale unayoyakataa yakakataliwe katika jina la Yesu. Yale usiyoyapenda yasitokee katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu umepewa uwezo. Umepewa uwezo. Lakini ninachotaka kusemesha ni kitu gani? Kwa sababu sisi kama kanisa huwaga mara nyingi hatusimami kwenye zamu zetu vizuri. Wachawi wanaonekana wana nguvu, washirikina wanaonekana wana nguvu, lakini kanuni ni ile ile, vitu vyote vinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo inategemea nani ana nguvu, nani ana bidii ya kuuendea ulimwengu wa roho. Mwenye nguvu ya kuuendea ulimwengu wa roho, mwenye bidii ya kuuendea ulimwengu wa roho ndiye anayeamua vitu gani vitokee kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Simple. Kwa hiyo kama wengine wanalala, wengine wako bize, kwa sababu ulimwengu wa roho una kanuni zake tu, una kanuni zake tu, na inategemea kule unavyoenda, unaendaje. Kwa sababu ulimwengu wa roho unaendewa kwa maombi, ulimwengu wa roho unaendewa kwa sadaka, ulimwengu wa roho unaendewa kwa sheria. Mambo mangapi? Matatu: maombi, sadaka, sheria, kanuni. Kwa wenzetu wanaweza kufuata kanuni, wanaweza kufuata sheria. Wenzetu wako bize kuachilia kafara, kuachilia sadaka, wanalazimisha vitu kwenye ulimwengu wa roho vifanye nini? Vitokee. Lakini ulimwengu wa roho unataka bidii, na ndio maana Biblia inasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii. Hebu sema bidii. Sema tena bidii. Sema tena bidii. Niulizie jirani yako, una bidii? Unashangaa kwa nini wanachokisema kinatokea? Unashangaa kwa nini wanakuwa na pesa mjini? Unashangaa kwa nini wanakuwa na maamuzi? Ulimwengu wa roho unaendeshwa kikanuni, kikanuni. Na ndio maana wote wanaotegemea uchawi, uganga na ushirikina wana masharti. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho unaendeshwa kikanuni. Anaambiwa hiki lazima kiwe hivi, hiki lazima kiwe hivi, hiki lazima kiwe hivi.
Na anafuata yale masharti, anafuata yale maelekezo. Sisi huku kuna mtu anafuata masharti yoyote? Sisi damu ya Yesu ilitununua, lakini pamoja na kwamba damu ya Yesu ilitununua, bado hatuna hiyo bidii, bado hatufuati kile kitu kinachotakiwa. Hatuna muda wa kutosha wa kuomba, hatuna muda wa kutosha wa kulitamka neno la Mungu, hatuna muda wa kutosha wa kujitabilia, hatuna muda wa kutosha wa kuachilia sadaka. Na ndio maana kuna mtu anaona hata kutoa sadaka ni mzigo, lakini kwa ulimwengu wa roho hauendeshwi bila sadaka. Ulimwengu wa roho hauendeshwi bila kafara. Ulimwengu wa roho hauendeshwi bila kanuni. Ulimwengu wa roho hauendeshwi bila nguvu. Na ndio maana nikakueleza kwa nini Mungu anamwambia Yeremia, anasema nimetia maneno yangu kwenye kinywa chako, kwa wewe nitavunja vunja, nitaharibu. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Yaani haiwezekani mwenzako anadondosha ng'ombe kila mwezi ili mambo yake yaende, wewe unatoa buku kanisani afu unataka kushindana naye. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Waefeso 3:20 akasema Mungu anaweza kufanya, sio kwamba anashindwa, anaweza kufanya. Tena anaweza kufanya kuliko tunayoyaomba, kuliko tunayoyawaza. Anaweza kufanya, ila vigezo na masharti kuzingatiwa ni kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi. Neno kadri manake kiwango. Ili Mungu afanye unavyotaka, ili Mungu ajifunue unavyotaka, inategemea kiwango cha nguvu unachokiachilia. Kwa sababu ishu ni nguvu. Hebu sema nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, anapolinda vitu vyake vinakuwa salama, lakini akija mwenye nguvu kuliko yeye, elewa hiyo, akija mwenye nguvu kuliko yeye, anaweza kufanya nini? Kumteka. Anaweza kufanya nini? Anaweza kumfunga. Anaweza kufanya nini? Anaweza kumzuia. Akija mwenye nguvu kuliko yeye. Kwa hiyo unaweza ukawa Mkristo lakini ukakutana na mshirikina mwenye nguvu. Unanielewa mtoto wa Mungu? Na ndio maana usiku na mchana hakikisha unakuwa na nini? Na nguvu. Jivike nguvu, jivike uwezo. Unapoomba unajivika nguvu. Na hata unapotoa sadaka, usitoe sadaka kienyeji, toa sadaka kimaombi. Jifunze kutoa sadaka kwa imani. Wale wenzetu wanaotumikia zile madhabahu zingine hawatoi sadaka kienyeji. Kila sadaka wanayotoa wanaitoa kiimani. Kila sadaka anayoitoa anataka imjibu. Kila sadaka anayoitoa anataka hiyo sadaka iwe na matokeo. Lakini sisi mara nyingi tunatoa sadaka kinini? Kiutaratibu. Halo. Na ndio maana hata sadaka huwa hatuziandai. Sadaka inaandaliwa. Sadaka inaandaliwa. Mungu, ninaenda kwenye ibada, na hii ndio sadaka ninayoenda kuitoa. Haijalishi ni shilingi ngapi, lakini umefanya nini? Umeiandaa. Na unapoenda kuitoa unataka kuona matokeo. Mungu, ninaachilia nguvu zako. Ninajua kuna watu wengine wanatoa sadaka kwenye madhabahu zingine. Mungu, ninapoenda kuachilia hii sadaka nataka kukuona. Ninapoenda kuachilia hii sadaka nataka kukuona. Nataka kuona unanitetea. Naomba unisaidie, naomba uniinue. Na ndio maana at least kila wiki lazima ujifunze kuwa na sadaka fulani ya kimaombi. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu wenzako wanatoa kisheria. Wanatoa kisheria. Kwa nini wanatoa kisheria? Wanataka matokeo. Wanataka matokeo. Ogopa mtu anachinja kila wiki, anachinja kuku mmoja, sio wakula. Ameambiwa hakikisha damu ya kuku mmoja inamwagika kila wiki. Kwa hiyo ni sadaka anaitoa kimaelekezo, na anapofanya hivyo anafanya kwa imani, akiamini kabisa kuna vitu vitatokea kwenye maisha yake bila kujalisha vinatoka wapi. Ungemwita huyu mtu ukamwambia hivyo vitu unavyovitengeneza vinaletwa na nguvu za giza, vinaletwa na majini, vinaletwa na mapepo, yeye hataki kujua hayo, yeye anataka biashara yake iende. Lakini wewe mtoto wa Mungu unayo damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Unachokihitaji ni imani tu na kujua namna ya kujipatanisha na kujua namna ya kujiunganisha. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka uelewe, Biblia inasema amini na waambieni, yale mtakayoyafunga Huku duniani, yale mtakayoyazuia huku duniani, yale mtakayotaka yasitokee, haijalishi mchawi aliyopo, haijalishi mganga aliyopo, haijalishi mshirikina aliyopo, yale usiyoyataka yatokee huku duniani, ukitembea kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa, ukisimama kwenye eneo ambalo Mungu amekupa, nguvu za Mungu zikiwa ndani yako, lile utakalosema sitaki halitakuwa. Jina la Yesu libarikiwe. Na kuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Nasema na kuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Na kuombea hiyo nguvu katika jina la Yesu. Na kuombea huo uwezo katika jina la Yesu. Hiyo mamlaka ya kiungu iwe juu yako. Kwa hiyo kitu kitakachokusaidia kila siku, jifunze kujivika tena utukufu wa Mungu. Kila siku jifunze kujivika utukufu wa Mungu. Kuna wakati Mungu ataanza kujibu mawazo yako. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema anaweza kufanya kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Maanake hata mawazo yako yanaweza kujibiwa. Cha msingi tu nguvu za Mungu ziwe juu yako. Yaani kuna vitu tu utakuwa unaviwaza, unasema lakini huyu mtoto Mungu angemsaidia angepata ada. Unashangaa kesho yule mtoto ameenda shule. Lakini mpaka ufike kwenye hiyo level, lazima kwanza usimame vizuri kwenye nafasi yako, ujipange vizuri. Nimemwona Mungu akinipa vitu ambavyo sijaomba ila niliwaza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu wetu tena asubuhi ya leo. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, anasikia tunapoita. Kwa maombi tunayoomba, tunaomba nguvu za Mungu zitufunike. Lakini namba mbili, lile usilolitaka, lile usilolipenda lisifanikiwe katika jina la Yesu. Kitu gani upendi kwenye nyumba yako? Kitu gani upendi kwa watoto wako? Kitu gani utaki kwenye biashara yako? Kitu gani unatamani kuona Mungu anakiachilia? Uko huo upako maalum wa kukusaidia leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna milango Mungu anaenda kuifungua asubuhi hii, na hiyo neema ya Bwana iko juu yako katika jina la Yesu. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, kwa neema yako naomba unisamehe, maana inawezekana sijasimama kwenye nafasi yangu, sijasimama kwenye zamu yangu, na ulininunua kwa damu yako, ukaingia gharama, ukanihamisha ufalme wa giza, ukaniachia, ukaniingiza kwenye pendo lako, lakini sijasimama kwenye nafasi, sijasimama kuomba, sijasimama kutafuta ile nguvu ya uweza wako iweze kudhihirika. Leo naomba unisamehe, leo naomba unihurumie, leo naomba unitakase. Achilia nguvu mpya ndani ya nafsi yangu, ndani ya roho yangu, ndani ya mwili wangu. Achilia nguvu mpya. Navua vazi lolote nililovalishwa, vazi la ubaya, vazi la hila, nalivua hilo vazi kwa damu ya Yesu. Leo ninajivika vazi la utukufu, vazi la nguvu, vazi la heshima, vazi la uweza. Leo ninajivika heshima na nguvu zako kwa jina la Yesu. Ninabatilisha kila mamlaka za uovu, za mabaya, za hila kinyume changu kwa damu ya Yesu. Nafunga milango yote ya mabaya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nafunga milango yote ya magonjwa, yote ya mauti kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya uharibifu, achia maisha yangu. Roho ya ufukara, roho ya umaskini, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninafunga kwenye ulimwengu wa roho ile milango ya kuzimu inayopitisha uharibifu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuachilia damu ya Yesu sasa. Batilisha, funga, zuia chochote usichokitaka, usichokipenda. Hiyo nguvu ya Bwana iko juu yako, hiyo neema ya Bwana iko juu yako, huo utukufu wa Bwana.
Wetu.